Karibu sana kwenye 101 kupitia STBongo. Mimi naitwa Ben Talente, nipo na Kusah. Kawaida yetu ni kuletea zile story lifestyle za wasanii ambao kila siku natamani kufahamu mambo mengi sana. Nipo na Kusah, niko na baba mtu hapa by the way, Mr Romantic, inakuwaje?
Yeah, bwana safi ndugu yangu.
Sana.
Mungu ni mwema sana.
Nikupe hongera kwanza. EP inafanya vizuri, On Fire ni moja ya EP ambayo kwa sasa hivi naweza kusema kwamba katika zile EP tano inaongoza kufanya vizuri. Tupe siri pengine On Fire kwa nini imekuwa inaongoza kufanya vizuri katika zile EP ambazo umezitoa?
Amini katika zile nyimbo.
Yeah.
Okay, bwana kwanza kabisa I think On Fire ina vitu fulani watu wanapenda, sijui sanamu likajengwe posta wapi, alafu ina TikTok mwingi na sasa hivi muziki umekuwa ni TikTok sana.
Yeah. Yeah.
Lakini pia ukiacha tu hivyo ni moja ya ngoma bora na nimeitanguliza kuwa namba moja pia. So I think mtu akiwa na click cha kwanza anafikiria ile On Fire kwamba ndo ngoma namba moja, kwa nini namba moja?
Yeah. Okay.
Yeah, ila ngoma zipo nyingi na I think kila moja itahiti kutokana na muda wake pia.
Yeah.
Yeah.
Kwanza nikupe hongera. Hebu tukianza kwenye hilo jina la Romantic, ulihisi nini na kitu gani ambacho ulifikiri kwanza mashabiki kupatia ile jina la Romantic? By the way, ni kwa sababu upo romantic, unawaimbia sana wadada, ikoje kwanza hii?
Hamna, cha kwanza kabisa unajua mapenzi yameteka dunia sana na sio kitu ambacho nakiona kikubwa kwenye huu muziki sasa hivi ni kupata content ya kitu ambacho unakifanya pia.
Yep.
Ukiangalia mimi nimehit na I Wish na Don't Care, nyimbo za mapenzi pia.
Yeah.
So niko na kumbe nafasi nao kufanya nyimbo za mapenzi mfululizo na watu wakazipenda pia. Nikaona kwa wakati huo acha nifanye ngoma tano za mapenzi alafu zote ziwe katika njia tofauti. So nilipopata ngoma tano za mapenzi nikafikiria hii package tano ni ya mapenzi yote, naita jina gani? Nikagundua jina ambalo halijawahi kuitwa, ambalo halijawahi kutumika sana, lakini pia lenye pronunciation ambayo mtu yote anaweza kulitamka. Nikaona nikisema romantic EP na make sense. Ukiangalia nyimbo za mapenzi na ziko romantic kweli, mtu ataanza kumwambia mpenzi wake. So ikiwa romantic EP inakuwa poa. So kikubwa nimeangalia ubora sana ya.
Mimi ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa nakufuatilia sana kitambo na leo ni mara ya pili tunafanya interview. Cook Daddy, huyu ni producer ambaye umefanya naye kazi sana muda mrefu. Hebu tupe chemistry yenu wewe na Cook Daddy, ilikuwaje mpaka mkakutana mpaka leo hii ni moja ya mtu ambaye anasimamia pia EP ya Romantic?
Cook Daddy kwanza ni producer wangu bora. Sisemi kama hamna producer wengine bora, ila ni moja ya producer wangu bora na hamna kitu kizuri kama kujuana na kushibana.
Yeah.
Mimi na Kuki tumeshibana. Yaani sisi tukifanya kazi hatufanyi tu kazi ili mradi, tunafanya kazi bora.
Yeah.
So lakini pia ukiacha tu hivyo ni mtu ambaye nimuelewa, nikamwambia Kuki hiki sitaki iko hivi, yeye haisi kama namkosoa, anahisi kama tunaelekezana. So I think tuna match sana cha kwanza, lakini pia ananiheshimu na anajua mimi ni nani kwake pia na mimi najua yeye ni nani. So hiyo ndio kitu ambacho inafanya mimi na Kuki tunafanya kazi sana mpaka sasa. Yeah.
Moja ya interview ambayo niliona ulisema kabisa una album ambayo inatoka lakini tukaona EP. Na album yako umesema kwamba yani una nyimbo ndani ambazo zipo 42 ambazo pengine hata ukizitoa hapa zote zikawa zote ni kali. Tutarajie albamu lini Kusah?
Nyimbo baba na nyimbo 80 na ndani.
Zishaongezeka tena 80.
Nyingi kaka, ni nyingi, hata nikizimwaga hapa hata hazitoshi.
Yeah.
Mwenyezi Mungu akijalia mwakani natoa albamu yangu.
That's true.
So watu wakae tayari mkawakula. EP imetoka, nasukuma EP na niwaambie tu kwamba mwaka huu sina mpango wa kutoa project yoyote.
Okay.
So nitaangalia EP yangu ifike inapotakiwa kufika, lakini baada ya EP hamna project nyingine zaidi ya album yangu.
Okay.
Yeah.
Yeah, mimi neno moja kwa Aunty Ezekiel kwa sababu juzi kati nimeona picha pia Instagram, ni moja ambaye naweza kusema una enjoy sana muziki wako na maisha, inamaanisha kwamba muziki upo na maisha pia yapo. Aunty Ezekiel ana mchango mmoja mkubwa sana katika career yako sasa hivi na pengine ni mtu ambaye pengine anakupa amani na kusupport pia. Maneno matatu kwa Aunty Ezekiel pengine kwa kumsifia tu, ni mwanamke wa aina gani kwa upande wako?
Matatu yanatosha kweli?
Basi tufanye hayo, tuishie matatu. Sababu
Aunty Ezekiel si mwanamke wangu, ni mke wangu, ni mama mtoto wangu, lakini pia ni moja ya nguzo kubwa sana kwenye kazi yangu kwa sababu wanasema hamna kazi bora ambayo haiambatani na amani. So mama, wewe amani yangu kwanza umeishika mkononi mwako, na amani sana na furaha sana ni kwa sababu yako. Ila cha pili, hamna kitu kikubwa kama upendo. Mimi nakupenda kuliko mwanamke yoyote hapa katika swala la mapenzi hapa duniani. Wewe ni namba moja mama. Alafu kitu kingine, namshukuru sana kwa mtoto kwa sababu hamna kitu bora kama kitu kinaitwa familia.
Yeah,
Kuna vijana wengi wana umri kama mimi ila hawana familia na sijui ana mpango kuwa na familia lini. So amenifanya naitwa baba kwa mara nyingine tena, anafanya maisha yangu anazidi kuwa makubwa pale anapotakiwa. Lakini pia ananisupport sana na nampenda sana.
Bwana wewe ambao unatazama interview hii kwamba sisi bwana kadi ya mialiko bwana sidhani kama tutakuja kwa sababu tuna bwana big time sana, lakini neno moja la mwisho kwa mashabiki ambao wanakufuatilia sana muziki wako na wanakupenda pia.
Mimi kama kawaida yangu naambia tu kwamba wao ni mabosi zangu na mimi siwezi kuwa juu yao. Kwa hiyo wajue tu kwamba wakinisupport mimi wanasupport vijana wengi nyuma yangu, lakini pia bila wao hakuna mimi. Mimi nawapenda sana ya.